Tarehe 27 ya mwezi wa 4 mwaka huu 2025, Mungu alinipa kuiona Oktoba itakavyokuwa, pamoja na miezi mingine ambayo ilifuatia huku mbele, lakini tarehe 27 Oktoba ndiyo mwezi ambao Mungu alinipa mzigo wa kuiombea sana Tanzania na kunipa maelekezo nini kifanyike kuepusha hatari ambazo ziko mbele, na kwa namna ya uwezo ambao nilijaliwa nalifanya hivyo. Kwa tarehe 27 ya mwezi wa 4 nalivaa vazi hili la gunia kama ishara ya kuomboleza na kutoa matamko ya nini ambacho kipo mbele. Wingi wa watu ulibeza na kupuuza sana, na ni kawaida kama ambavyo hata leo wapo ambao watabeza hata baada ya hayo yote ambayo kutokea, ambayo niliongea na ametokea. So ni kawaida kwa wanadamu, ni kawaida. Huwa wana tabia ya kubeza mpaka waone ndio wanasema oh, atulisikia au mtumishi alisema. Ni kawaida yao. Sasa leo tena Mungu amenipa mzigo wa kuja kuzungumza mambo machache sana muhimu ya majira ya usoni tunayoendelea, majira ya usoni kuanzia mwezi wa 11 tarehe 11 kuendelea, so 11 11 kuendelea, kabla tarehe 30 ya mwezi wa 11. Mungu amenipa nafasi niombee Tanzania, lakini pia nitoe matamko haya kwamba kuna mambo hapo mbele ambayo sio mazuri. Nimevaa vazi hili maalum kabisa kwanza kuonyesha maombolezo kwa taifa langu la Tanzania na kama ishara ya kujihesabu kama mtu ambaye pengine sikupaza sauti ilivyostahili mpaka haya yametokea. Kwa nao majuto moyoni mwangu, pengine nilipaza sauti kwa hofu, sikupaza sauti ilivyopaswa. Lakini pia nikitafakari maumivu walionayo wa Tanzania kutokana na kile kilichotokea, kuna namna moyo wangu naumia, unasononeka. Nitegemea ingepatikana faraja fulani mahali, lakini hiyo faraja pia imekosekana. So mimi nataka niwatie moyo wa Tanzania wenzangu, niwaeleze kitu hiki kwamba Mungu hajatuacha. Watanzania, Mungu hajatuacha. Hakuna maombi ambayo tumeomba Mungu ameyapuuza. Hakuna maombi ambayo tumeyafanya kwamba Mungu ameyapuuza, Mungu hayazingatii, Mungu hayafanyii kazi. No. Kila maombi ambayo tumeyaomba kwa ajili ya nchi yetu, haya maombi yako kwenye kiti cha enzi cha Mungu Baba. Ni vile tu kwamba Mungu hapangiwi lini afanye. Mungu kwake hakuna saa, Mungu kwake hakuna muda. Yeye anaishi sehemu ambayo ni eternity, there is no time. Ndio maana tunasema ni Mungu wa milele iliyopita, ni Mungu wa milele ijayo. Kwa sababu huko tulikotoka hakuna mwanzo. Sisi tunafahamu kuanzia hapo mwanzo Mungu aliziumba, lakini tofauti na huko, tofauti na hapo mwanzo alipoziumba huko nyuma hatujui. So yeye kwake hakuna saa. Wewe una Novemba, Mungu ana Novemba. Wewe una Oktoba, Mungu ana Oktoba. So wakati tunamsubiria Mungu afanye maamuzi Oktoba, kwake hakuna Oktoba. Yeye anaitwa mzee wa siku. Hizi siku maana yake ni kwamba ni mzee, yani yeye ndo mzee wa siku, yeye ndo siku zenyewe. So kwake hakuna Jumanne, kwa Mungu hakuna Jumatano. Ndio maana Mungu hana tabia kusema nitakujilia Jumatano, nitakujilia Jumanne. Na kama Mungu akitokea anakuambia hivyo, anakuambia kwa masaa yenu nyie. So Watanzania, vilio vyetu mbele za Mungu havijapuuzwa, maombi yetu mbele za Mungu hayajapuzwa, damu zilizomwagika kwenye taifa hili za Watanzania wenzetu hazijapuzwa. Hakuna damu ambayo itamwagika mbele ya Mungu kwa sababu ya kudai haki ikapuzwa. Damu yoyote iliyomwagika ni damu ambayo inanena haki juu ya taifa hili, na Mungu maombi haya yote anayakusanya, anayo kwenye kiti chake cha enzi. So msivunjike moyo wa Tanzania, msilie wa Tanzania, msisononeke, na hata kama basi mtalia, basi msifikie nafasi, msifikie sehemu kakufuru mkasema Mungu amewatelekeza kama yatima. No, Mungu hajatutelekeza kama yatima, tunaye Baba. Ni kweli tuna watu ambao pengine hawatuthamini, hawatujali, hawasikii vilio vyetu, hawataki kuona tunavyolilia, lakini hiyo haitoshi kusema tumekata tamaa. No, we have a father, tunaye Baba. God is our father. He is our father. Mungu ni baba yetu, anatujali. Mungu ni baba yetu, anatujali bado. Na tuko hapa duniani na anajua hesabu yetu. Waliopungua anajua, waliouawa anajua, waliobaki anajua, na tunachokitaka anakijua. Mtanzania, jipe moyo. Jipe moyo, kuna siku utaamka ambayo hauijui ni lini. Ghafla kufumba na kufumbua, something new has been born. Aramevlask veliana gadadia zavakate Ivranzo jila franz glanto levra atel krisa zia vekaya.
Tiva zovla tela maya varianzo shikasave ente liradia skaya pala varane lekoza veshkara atovra lekrana vanzo zila shate claro rema seveliante krana maya gadiba skava yadadia solevrani hate kash kavara atopra zuze lira vrania sekede le more vani anza shuvelina moze via telira daba yakarabai telira. Usilie, usiomboleze ukafika kipindi ukamkufuru Mungu. Ukaona kama Mungu amechelewa hivi. Mungu achelewagi Mtanzania, Mungu achelewagi. Mungu anajibu kwa wakati. Wakati wa Mungu sio jana. Wakati wa Mungu haikuwa Oktoba 29, wakati wa Mungu haikuwa Oktoba 30. Wakati wa Mungu upo. Yeye hana wakati. Kwa hiyo atakapojibu ndo wakati wake sasa huo. So usikate tamaa. Naongea naye hapa sasa hivi ananong'oneza, ananiambia mwanangu, sijapuuza kila chozi lilomwagika. Mungu hajapuuza kila chozi. So inawezekana umelia, umefika mahali ni kama umekata tamaa. Niko hapa kunyanyua matumaini yako tena. Kuna kabla hujafa na kuombea mbele za Mungu Baba, kabla hujafa uione Tanzania mpya. Ni maombi yangu mbele za Mungu, kabla hujaondoka kwenye dunia uione Tanzania mpya. Na hata ikitokea sisi wengine tumetangulia mbele za haki, machozi yetu tuliolia kwenye taifa hili yatazaa kitu kipya ambacho watakaobaki watayafurahia. Usimlaumu kiongozi yoyote, usivunje sheria ya nchi, usitukane mtu. Ukitaka Mungu akujibu, kaa rohoni, usikae mwilini, usitukane, usivunje sheria za nchi. Wewe tii sheria zote, mwachie Mungu afanye. Kuna wakati unapanga mashambulizi, kuna wakati unapanga mipango yako, kuna wakati unapanga, unakuwa na hasira, unapanga, lakini ukitulia vizuri unajiuliza, kwani Mungu hajui tunachokitaka? Mungu anajua. Kwani nakosea kudai hivi vitu? Hapana, sikosei. Hivi kwani nalipo haya? Ara mivla zishalano zevla ya kaduve. Relax. Omba Mungu, endelea kumwamini afu tulia. Subiria Mungu afanye kile ambacho yeye anataka kufanya. Mimi nimekuja tena kwenu wa Tanzania niwaambie Mungu amenipa neno hili moja. Ameniambia tunahitaji kitu kinachoitwa Bradi Gasataya. Bradi Gasataya imetoka kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, nitasikia toka mbinguni na nitawasamehe maovu yao na kuiponya nchi yao. So baada ya Mungu kunisemesha ile andiko, ndio akaniambia hiki ndicho ninachokihitaji. Ndio Roho Mungu ananiambia hiki kitu kinaitwa Brad Gasataya, msaada kutoka juu. Ni msaada ambao hautumii nguvu yoyote wewe kupambania, wewe unaomba tu. Kanuni si ndio hii? Mungu ameshatuambia kanuni hii. Kuna watu ambao nataka tu wajitenge, waache maovu yao, wanitafute mimi, waniombe msamaha kwenye makosa yao, waache dhambi zao, waiombee nchi yao, alafu mimi nitakuja nitaiponya nchi. So nchi haitapona kwa sababu ya mafujo. No, no Mtanzania. Nchi haitakuja kwa sababu mafujo, kuchoma mavitu ya watu huko, kuchoma mali zetu, afu sema ndio natafuta Tanzania mpya. Hapana. Va karane lizo zikra skoveli bradi ateklada esaveli motelia nemo shavraz klatal atofra epeli ita la kruna veli roske vidat klaske ni maravia shato zezia ikrano veka tapraya gedis unameli vrano severa ashatala karanoze zeli kataya rako veli krida zapaya. Huwezi kuitaka Tanzania mpya wakati huo yaani unaitaka kwa Mungu akupe Tanzania mpya, afu unatumia nguvu yako binafsi ili Mungu akifanya useme ni kwa sababu tulifanya. Mungu hashaagi utukufu wake na wanadamu. Kawaida ya Mungu hagawani utukufu wake na mwanadamu. So usitegemee Mungu atafanya kitu chochote kipindi ambacho wewe unapambania. Mungu atakuacha ushindwe ili akuonyeshe uwezo wake. Ili Mungu akifanya wote tuseme ni Mungu amefanya. Ni pale ambapo jitihada zetu zimefika mwisho, uwezo wetu umefika mwisho, tumejitahidi kwa kadri tuwezavyo, tumefeli. So wote kwa pamoja tukisema sasa hapa ni Mungu pekee tunayemsubiri. Mungu anafanya. Akifanya Mungu leo mtasema ni kwa sababu nilipambana. Kwenye rekodi zenu mtasema sisi ndio tulipambana. Kuna watu hawaamini katika Mungu, kuna watu wanaamini katika Mungu na wanaingia kwenye kupambana. Well and good, kwao ni sawa, lakini Biblia imesema ikiwa watu wangu. So Mtanzania ambaye umeitwa na Mungu na Mtanzania ambaye una mzigo na Tanzania, una uchungu na Tanzania, uchungu wako usipeleke kwenye maandamano, uchungu wako upeleke kwenye maombi. Omba, mwambie Baba, katika jina la Yesu, hii Tanzania ni ya kwako, tumekupa wewe, tunataka utawale wewe, tupe viongozi ambao watatuongoza katika haki. Mungu yeye anajua nini afanye. Usigombane na mtu, usitukane. Acha kutukana. So Tanzania nakupa moyo, usiogope.
Mungu anajua nini unahitaji na Mungu atakupatia, lakini nachokuomba, acha kulia, acha kukata tamaa, acha kuishi kana kwamba matumaini yote yameisha. Kuna tumaini tena kwa mtu uliokatwa, kwamba unaweza ukachipuka tena. Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja, Tanzania mpya inakuja. Kuna watu ambao watashangaa vile itakuja, watashangaa vile itakuja. Kuna watu wataapa, Tanzania nisikilize, kuna watu wataapa, mara tu baada ya kuapa hawamalizi hata miezi miwili wanaondoka duniani. Kuna watu wataapa hawavuki mwaka wanaondoka duniani. Kuna watu wataapa, utashangaa yanayotokea baada ya hapo. Usiogope Tanzania, usiogope. Biblia inasema usilipize kisasi, kisasi ni cha Bwana. Why are you doing that? Usilipize visasi, acha Mungu afanye. Ukionyesha una uwezo wa kufanya, Mungu anatulia. Sikiza Mtanzania, ukionyesha una uwezo wa kufanya, Mungu anatulia. Yaani ukimwonyesha Mungu una uwezo wa kupambana, Mungu anatulia. Ila ukitulia apambane, anapambana. So usipambane wakati unataka Mungu afanye. Kama unataka Mungu afanye, kaa kwenye nafasi yako, mwache afanye. Usiingie vitani kupambana bila Mungu kuambia kapambane, wakati unategemea msaada wake. Unapopambana ukifika mwisho, mwachie yeye, mwambie mimi nimepambana, nimefika mwisho. Kilichobaki pambana sasa wewe. Atapambana kwa ajili yako. Haleluya. So Mtanzania, najua moyo wako umejeruhiwa, najua moyo wako umeumia, pengine ulitegemea kupata faraja fulani hujaipata hata sasa. Isikufanye ukakata tamaa na kuvunjika moyo. Naomba nikutie moyo kwamba bado Mungu analo jambo analifanya. Unaweza ukawa haulioni kwa sasa, unaweza ukaona hamna kitu kinachoendelea kwa sasa, lakini kuna kitu Mungu anafanya. Vapeli kradabaya velira daskete ete paraveli kurabaskete dis. Korabala terazo zivra ke lavrande le boskela ishkaradayate. Ve pose ziza za shakatele veris ranana bando vrade ganske dianska vayagadi. Kaya baya tevo telira dabayanglo vrana zeviliate te diagrudo izaveko tashalavra zuzeligra tevra tetetia bayakadodi basko vale paradias.